Maswali yamekuwa mengi sana kuhusu mapinduzi ya kifedha yaliyoshika kasi ulimwenguni hivi sasa, hususan kwa wale ambao wamekuwa na uelewa mdogo kuhusiana na mabadiliko ya kiteknolojia yanayotokea kila itapolewa hapa duniani. Yawezekana na wewe ni mmoja kati yao. Lakini hebu fikiria, tangu enzi za binadamu kusafiri umbali mrefu kwa kutembea kwa miguu yake yeye mwenyewe mpaka kutumia wanyama, mpaka leo hii ndege ama aeroplane kwa lugha ya Kizalamu inakusafirisha kutoka kituo A mpaka kituo B bila kugusa ardhi. Kwani wewe hauogopi? Hiyo ndiyo teknolojia bana. Watoto kwa Mama Shabani mtaa wa pili wanakwambia dunia ya Mungu, vitu vya mzungu. Walakini lengo langu kushika kalamu kuandika makala hii ni kukutoa tongotongo kuhusu teknolojia ya blockchain na cryptocurrency ambayo imejinasibu kushika kasi kipindi cha hivi karibuni. Labda naweza kukutoa gizani, kwa maana shangazi mke wa mjomba aliwahi kuniambia ujinga sio kilema. Wache sasa ni kudadavulia historia mrefu ya mapinduzi ya teknolojia ya fedha na manunuzi kiufupi. Hartley Withers katika kitabu chake cha The Meaning of Money cha mwaka 1923 kilichotolewa matoleo yake mwaka 2016 na 2018 anaielezea pesa kama njia au mfumo wa mabadilishano uliokubalika na jamii husika kutumika katika manunuzi. Hii ndio ile kusema mtu kwao. Wakati zama za awali za binadamu kulikuwa hakuna mabadilishano wala biashara yoyote iliyofanyika kwa wakati huo, kwani binadamu walifanya uzalishaji kulingana na eneo waliloishi. Mathalan, kwa wakati huo binadamu waliishi kwa kutegemea shughuli za ukusanyaji wa matunda na baadaye uwindaji. Hivyo jamii zilijitosheleza kwa kile kilichozalishwa, kwani hata idadi ya watu kwa kipindi hiki haikuwa kubwa, ikiendeshwa na ule utaratibu wa kuhama kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na kukua kwa akili ya binadamu, inasemekana binadamu alianza kufanya uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali ikiwemo moto ule uliozinduliwa zama za mawe za kati miaka 50,000 kabla ya ujio wa Kristo. Hivyo kufanya binadamu kuanzisha makazi ya kudumu na kuanza kufanya shughuli za uzalishaji kama kilimo na uvuvi. Hii ilichagizwa zaidi na uvumbuzi wa chuma. Jamii zikajitengenezea himaya zao, huku kila jamii ikifanya shughuli zilizowiana na asili ya eneo husika. Yaani, kwa wale waliokuwa maeneo yenye rutuba, basi walishika jembe wakalima, na wale walioona maeneo yanafaa kwa malisho walifuga, wale walioishi kando ya vyanzo vya maji wakavua samaki, na wengine wakaanza ufundi stadi na ufinyanzi pamoja na ususi. Juu ya hali hii, kama usemavyo msemo wa Mama Haruna wa kwa Bibi Kitundu kwamba binadamu kaumbiwa tamaa, basi kila jamii ikaanza kutamani kile kilichokuwa kikizalishwa na jamii nyingine. Hii ikapelekea jamii hizi kuanzisha utaratibu wa kubadilishana bidhaa walizokuwa wakizalisha, yaani wakulima na wafugaji walibadilishana mazao kwa mifugo, wavuvi na wafinyanzi wakabadilishana vyungu kwa samaki, ili mradi tu kutimiza mahitaji ya jamii husika. Na huu ukawa mwanzo mzuri wa mabadilishano ya bidhaa, watoto wa King Charles wakiita barter trade. Hii ilikwenda mpaka ile miaka 200 kabla ya ujio wa Kristo, ambapo Afrika ikashuhudia ujio wa watu wa rangi ya mtume na wengine kutoka bara la wakoloni wakimiminika kwa wingi katika pwani mbalimbali za bara la Afrika wakija kubadilishana bidhaa. Ingawa walizochukua zilikuwa na thamani kubwa kuliko zile walizozileta, lakini bado tuliyaita mabadilishano. Ingawa kuna mkanganyiko mkubwa juu ya muda sahihi na taifa la kwanza kuanzisha sarafu, ila tunayapokea mabadiliko kutokana na kubadilisha bidhaa kwa bidhaa mpaka kuanza kutumia sarafu kwa njia ya mabadilishano na manunuzi, huku mataifa ya Kiarabu, himaya ya Roma pamoja na Waingereza wakihusudiwa kuwa ni miongoni mwa mataifa ya mwanzo kuwahi kutumia sarafu, ambapo hapa ndiyo tunapata mwanzo mzuri wa kukua kwa teknolojia ya fedha duniani. Watu walikuwa na masanduku kwa masanduku ya sarafu, ikawa tena ni mizigo, japo ilisaidia kwenye manunuzi. Hapo ndipo binadamu mwenye akili nyingi akaona isiwe tabu bwana, akaja na mpango wa kutengeneza pesa za makaratasi almaarufu kama noti, ili tu kupunguza adha ya uzito uliokuwepo kwenye sarafu. Hapo kidogo ikawa ahueni, ukawa mwanzo mzuri wa ujio wa mashine za ATM katika mabenki, wasambaa wakiziita automatic teller machine. Watu wakamiliki kadi kwa wakati huu. Baadaye ikaonekana umbali kwa watumiaji wa fedha ni kikwazo kingine katika mizunguko ya fedha. Yaani ilinibidi kuchukua siku 3 kumtumia pesa mjomba Sule kule kijijini Itobo, ikipita katika mikono ya watu, ikisafirishwa kwa vyombo vya usafiri. Binadamu akaona alete mfumo wa pesa za kielektroniki.
Hapa ndiyo tukaona ujio wa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, japo ilikuwa ngumu sana kwa kaka yangu Masala Kulangwa kuamini mifumo hii, wakiamini zaidi hizi ni njia za kitapeli, lakini baadaye ilibidi tuwaunge mkono hoja baada ya kuona sasa mfumo unashika kasi na unafanya kazi ipasavyo. Serikali nayo ikaingia humo humo. Hapo ndo tukapata jina la Mwakatozo. Sasa mabadiliko ya dunia ndiyo haya ninayokuambia sasa hivi. Sura ya teknolojia ya fedha imekuja na taswira mpya kabisa. Ni kama vile sasa dunia inataka kukimbilia kwenye cashless economy. Nikisema hivi, sijui unanielewa, ila huu ni mfumo mpya wa blockchain, ndiyo teknolojia inayotamba sasa hivi, na sasa serikali na mamlaka nyingi duniani zimeonekana kuanza kupigia chapuo jambo hili, japo hadi sasa kuna mijadala mizito kuhusu unufaikaji wa mamlaka hizo katika matumizi ya teknolojia hiyo mpya duniani. Hii ilikuwa mwaka 2008 pale ambapo Satoshi Nakamoto alipokuja na sarafu mtandao ya kwanza ijulikanayo kama Bitcoin, ambayo kwa wakati huo ilichimbwa bure, japo ilikuhitaji kuwa na mifumo mikubwa ya kompyuta ambayo ingekuwezesha kuipata sarafu hii. Kadri ya siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, basi sarafu hii ikaanza kuwa na thamani, huku thamani hiyo ikiongezeka siku hadi siku mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, sarafu hiyo ina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani 60,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba thamani ya sarafu hii wakati ilipokuwa ikiingia sokoni ilikuwa ni chini ya dola 25 za Kimarekani, yaani chini ya shilingi 75,000. Hayo ndiyo maajabu ya crypto. Sasa zipo sarafu nyingi za kidigitali ambazo tayari zipo sokoni kama vile Ethereum, Solana na XRP na nyingine nyingi zikiwa na thamani tofauti tofauti. Wakati huo zipo nyingine ambazo bado zipo katika hatua za awali kabla ya kuingizwa sokoni kama vile Pi Coin chini ya mtandao wa PiNetwork kutoka kwa wakufunzi wa chuo kikuu cha Stanford pale California, Marekani. Mtandao huu umejizolea umaarufu mkubwa, mpaka sasa una watumiaji zaidi ya milioni 60 duniani kote, ukitarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Bila shaka utakuwa umejifunza jambo hapo kuhusu mabadiliko ya teknolojia za kifedha ulimwenguni. Angalau sasa unaweza kuwa umepata mwanga kuhusu uelekeo wa dunia katika sekta ya fedha. Ashupazaye shingo ukiilazimisha utaivunja. Walau haya ni machache ninayoyajua katika mengi yanayohusiana na historia ya teknolojia ya fedha duniani. Usisite kuuliza chochote kwenye comment section kuhusiana na kile ulichokisikiliza hapa na kile kinachohusiana na masuala haya. Kidogo lakini si haba, kimpacho mtu chake.